Naomba nishukuru sana na niwaambie wana Kashai, tumefika tulikofika kwa sababu Kashai ilikuwa kama vile haina baba, haina yaani iko yenyewe tunatembea. Sasa kila mtu ana uongozi wake au ushiriki wake. Nishukuru sana mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa wa hapa, nimeyasikia aliyozungumza, na kabla ya kuzungumza tumezungumza mimi na yeye na OCS. Sasa niwaambie yafuatayo, na ndio msimamo wangu. Unajua wakati mwingine siasa hizi hazina shida. Tuliendekeza siasa sana tukaibiwa mno tukafilisika. Hatuwezi kwenda kwa namna hiyo. Siasa zina muda wake. Au vipi ndugu zangu? Maki wanataka kupendwa muda, huwezi kupendwa na muda wote. Lazima ufike mahali watu wakuchukie kwa maslahi ya watu walio wengi. Sasa nataka niwaambie wale watu ambao walikuwa wanalinda hapa, na mnielewa vizuri, ambao tumewatoa kwa sababu ya uzembe wao na kuagiza mwenyekiti, endapo atafanya mchezo wa kutujaribu kufanya kampuni kwamba kampuni haiwezi kufanya kazi, sio tu atatoka, watahama Kashai. Naangalia maisha ya watu kwa asili na kwa ajili ya maisha yao. La pili, aniomba wafanyabiashara wa soko la Kashai. Juzi nimekuwa Dodoma, tumetembelea masoko au na hapo utaratibu wa pili. Baada ya kutembea, ndugu zangu, kuna kitu nimekuja nacho. Soko hili habari nilizo nazo, kuna watu walishalipwa fedha kutoka sokoni. Narudia, kuna watu walishalipwa fedha ili soko libaki nini wazi, watu mfanye biashara. Kagambe kiyaya aliwa bantu balina majugabo, halmashauri ilishawalipa hela, sio miaka hii, miaka ya nyuma. Kwa hiyo wamo majengo yao yamo, lakini walishafanya nini? Walishalipwa. Kwa hiyo matufifita baada ya kufanya kazi kupanuka, wao wamo wakati walishafanya nini? Walishalipwa. Nimemwambia mkurugenzi aje atuonyeshe maeneo ambayo alishalipa yote, yabaki wazi, watu waingie sokoni wafanye nini? Wafanye biashara. Inawezekana naye kuambia ulishalipo, kama ukishalipo umelipwa, lazima upishe njia watu wafanye nini? Biashara. Ningetaka Mungu akipenda tuone soko linakaa vizuri, na inshallah kama nitakuwa niko hai kwa uwezo wa Mungu, Mheshimiwa mbunge wetu Bebatu yuko hai, Rais wetu Mama Samia yuko hai, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunafikiria kufanya kitu cha maendeleo kata ya nini ya Kashai, hususani sokoni. Hatuwezi kukaa hivi muda wote. Angili mbele ndugu zangu, lazima anayepanga naye apate nini nafasi, asipange tena. Yaani ndio ukweli, sio kwamba tunataka kulipa ushuru, hapana. Mtu mwingine mpaka jioni hata shilingi 5,000 hajafanya nini, hajapata. Lakini kila kunapokucha naona umuhimu mimi na ninapotembea wa kuwa na soko la kwa nini la kutusaidia. Tujue laini hii ni watu wa nyanya, tujue laini hii ni watu wa nini, wa kitu fulani. Sasa nachanganya mambo, kuna swala la dampo hapo, niwaombe radhi, na mambo yakiwa mazuri watu sifiwi, yakiharibika yanafuta yote. Sasa unapochukua fedha ya mtu lazima umfanye nini? Umhudumie. Sasa shida iliyokuwepo ndio maana naomba radhi, sio swala langu mimi niliomba radhi, sio uzembe wa mkurugenzi, sio, hatuwezi kusingiziana, hapana. Kijiko chetu cha manispaa ya Bukoba kijiko kiliharibika, kwa hiyo shida imekuwa ni shida, na wanaozoa taka ni binadamu, wanazoa hapa wanaacha hapa, wanazoa hapa wanaacha hapa. Kwa hiyo niseme kwamba muda huu ambapo uchafu ulikuwa ni mwingi, hatukuacha kwa sababu ya dharau. Tuna magari mawili manispaa nzima, tunafanya kazi ni au Dar mnaiona, anapakia kwa mkono, ni biashara ngumu sana. Hata hivyo, baada ya kutoka Dodoma nimezungumza na mkurugenzi na sasa hivi kazi inafanya nini? Inaendelea kutoa nini taka. Kwa hiyo tunaomba radhi, nia ilikuwa ni njema, lakini hali ya halmashauri kifaa kilifanya nini? Kiliharibika. Hata mimi sifurahi kukaa kwenye uchafu. Kwa hiyo tutaendelea kutoa, tutaendelea kuzoa kwa mkono mpaka kijiko kifanya nini? Kikirekebika, ni swala la siku moja. Hata hivyo, kama mtakumbuka, aliyemwaga mawe zaidi ya gari 10 ilikuwa ni mimi mwenyewe kwa pesa yangu ya mfukoni, kusudi kubalance pale palikuwa pana tope, ili barabara iwepo tufanye tupite. Mimi mwenyewe kwa pesa yangu, wala sio halmashauri. Hapo. Kwa kama uchungu ninao. Na mara hii mwenyekiti, Mungu akipenda bwana, fikiri mwezi wa 8 tukianza kwenye budget mwezi wa 8 huu. Hii barabara ya kutoka wapi hapo? Nani Kashai shule ya msingi kuja mpaka Nisani.
Inatengenezwa. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, wakati Mheshimiwa Rais wa Samia Suluhu Hassan anatusaidia si wa Tanzania, leo Kashai tumepewa milioni 500. Milioni mia ngapi? 500. Tunajenga kituo cha afya kipya cha Kashai, kipya. Nenda muone mambo yanaendelea. Nenda mtembee. Wewe utakuwa na zahanati, utakuwa na kituo cha afya. Sasa Mheshimiwa Mbunge anahangaika kutafutia maendeleo. Mstahiki Meya anahangaika kutafuta maendeleo. Rais anatoa pesa. Na kata ya Kashai pekee ndio imepata milioni 500. Kashai peke yake. Mimi nahangaika silali. Alafu watu wawili watuharibia maendeleo, wanatuharibia sifa. Haiwezekani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.